Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 37 au mfululizo wa 37 tangu tulipoanza kujifunza somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni somo la maombi na tunafanya maombi ya kuponya historia za maisha yetu. Na katika msimu huu tumeanza kujifunza historia ya kukua kwako. Na nilikwambia kwamba historia ya kukua imejengwa juu ya misingi minne. Msingi wa watu waliokulea, eneo ulilokulia, watu waliokufundisha na marafiki. Na tulianza kuangalia jinsi ambavyo marafiki uliokuwa nao katika kipindi cha utoto wako walikuwa na nguvu ya kiroho ya kukufanya uwe jinsi ulivyo leo. Sasa tunapoendelea kujifunza msingi huu wa marafiki, nataka tuingie kwenye eneo la mahusiano. Mungu anataka kuponya historia ya mahusiano yako. Sasa aina ya mahusiano ninayoyazungumzia hapa si mahusiano ya kirafiki, lakini ni mahusiano ya kimapenzi. Na tunaenda kujifunza namna ya kufungua nafsi kutoka kwenye kifungo cha mahusiano ya kimapenzi. Namna ya kufungua nafsi kutoka kwenye kifungo cha mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo kama unaandika, andika kichwa cha habari, namna ya kufungua nafsi kutoka kwenye kifungo cha mahusiano ya kimapenzi. Ninaomba unisikilize vizuri sana siku hii ya leo, na Mungu akufungulie ufahamu wako rohoni na wa akili ili upate kuelewa ujumbe huu. Mahusiano ya kimapenzi ni matokeo ya urafiki ulioanza baina ya watu wawili, kwa maana ya mwanaume na mwanamke, ambao wamekubaliana na kupatana kushirikiana kihisia, kimwili na kimaisha. Mahusiano ya kimapenzi ni matokeo ya urafiki ulioanza baina ya watu wawili, kwa maana ya mwanaume na mwanamke, waliokubaliana na kupatana kushirikiana kihisia, kimwili na kimaisha. Na lengo la kujifunza kuhusu mahusiano ya kimapenzi ni ili tusaidie kujua chanzo kinachosababisha shetani akupige vita kwenye mahusiano ulionayo. Iwe upo kwenye uchumba au kwenye ndoa, tunataka kujua chanzo kinaanzia wapi ili tusaidie kujua tunaombaje. Kwa nini kila ukipata mchumba ni lazima huo uchumba uvunjike? Kwa nini watu wanakuja kwako wakiwa na nia nzuri ya kufunga ndoa na wewe, lakini mwisho wa siku wanakuacha? Kwa nini umekuwa mwaminifu kwenye ndoa yako, lakini bado hakuna raha ya ndoa? Kwa nini hakuna amani? Kwa nini kumekuwa na usaliti kwenye ndoa yako? Kwa nini umekuwa ukiomba mchumba wako abadilike lakini habadiliki? Kwa nini umekuwa ukiomba mume au mke wako abadilike lakini habadiliki? Ni kitu gani kinazuia maombi yako yasilete matokeo? Unaweza ukaomba juu ya uchumi na Mungu akajibu, lakini ukiomba kuhusu mahusiano mbingu zinakuwa kimya. Ni kitu gani kinasababisha hali iwe hivyo unavyoiona? Tunataka kujua chanzo, na tukijua chanzo tutakishughulikia katika maombi, na Yesu atafanya kitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuanze kuangalia sababu kwa nini mahusiano yako ya ndoa au ya uchumba yanaharibika. Hakikisha unaandika na hakikisha unafuatana na mimi vizuri. Kwa nini mahusiano yako yanaharibika? Sababu ya kwanza inayosababisha mahusiano yako yawe ni mahusiano ya uchumba au yawe ni mahusiano katika ndoa, sababu inayosababisha yaharibike ni kutokana na vifungo vya nafsi. Sasa nini maana ya vifungo vya nafsi linapokuja suala la mahusiano? Nataka nikupe tafsiri kadhaa zitakazokusaidia kuelewa jambo hili angalau kwa upana utakaoweza kutupeleka katika maombi. Vifungo vya nafsi ni vifungo vinavyounganisha nafsi ya mwanaume na nafsi ya mwanamke wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Vifungo vya nafsi ni vifungo vinavyounganisha nafsi ya mwanaume na nafsi ya mwanamke wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya vifungo vya nafsi. Tafsiri ya pili ni hii: vifungo vya nafsi ni vifungo vinavyoifanya nafsi ya mwanaume ifungike kwa mwanamke na nafsi ya mwanamke ifungike kwa mwanaume wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ni vifungo vinavyoifanya nafsi ya mwanaume ifungike kwa mwanamke na nafsi ya mwanamke ifungike kwa mwanaume wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya tatu ya vifungo vya nafsi ni hii: vifungo vya nafsi ni vifungo vinavyohamisha roho za kifamilia kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke na kutoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Vifungo vya nafsi ni vifungo vinavyohamisha, emsema vinavyohamisha. Ni vifungo vinavyohamisha roho za kifamilia kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke na kutoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa mfano, maagano ya kiroho yanayotoka kwa mwanaume yanaunganishwa na huyu mwanamke kwa kupitia nafsi. Sasa ni vizuri kukumbuka ya kwamba Mungu alipoiumba nafsi ya mwanadamu aliipa kazi ya kuwa kiunganishi au connector. Nafsi inafanya kazi kama daraja kati ya roho na mwili. Vitu vinavyotoka katika ulimwengu wa roho ni lazima vipitie kwenye nafsi yako kwanza kabla havijaingia katika mwili. Sasa watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, kunakuwa na kifungo cha nafsi kinachoruhusu vitu vya kiroho kutoka kwa mtu mmoja kuhamia kwa mwingine. Ndio maana ukiwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye anasumbuliwa na jini mahaba, lile jini mahaba linakuingia na wewe kupitia mlango au daraja linaloitwa nafsi. Kwa hiyo vifungo vya nafsi ni vifungo vinavyohamisha roho kutoka kwa mwanamume kwenda kwa mwanamke na kutoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanamume waliomo kwenye uhusiano wa kimapenzi. Bwana asifiwe. Sasa baada ya kuziangalia tafsiri za vifungo vya nafsi kwenye mahusiano, picha ninayotaka uipate ni kwamba watu wanapokuwa kwenye mahusiano, kinachowaunganisha ni nafsi zao. Watu wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, kinachowaunganisha ni nafsi zao. Watu wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, kinachowaunganisha ni nafsi zao. Kwa hiyo basi, kama kinachowaunganisha ni nafsi zao, ina maana ya kwamba katika ulimwengu wa roho nafsi za watu wawili zinaweza kuungana. Katika ulimwengu wa roho nafsi za watu wawili zinaweza kuungana. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza, maandiko yanatuambia hivi: ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Jonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza, ngoja nikusomee alafu nitaeleza. The Bible says, when David had finished speaking to Saul, the soul of Jonathan was knit with the soul of David, and Jonathan loved him as his own life. Kwa hiyo hili neno kuambatana, ametumia neno knit likiwa na maana ya kuungana. Sasa mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume yanaunganisha nafsi zao. Kwa hiyo ikitokea hawa watu wakaachana, kinachotengana ni miili yao tu, lakini nafsi zao bado zinakuwa zimeungana katika ulimwengu wa roho. Sasa kosa ambalo watu wanafanya ni kwamba wanapoachana na wapenzi wao hawakumbuki kuzifungua nafsi zao ili ziwe huru kama zamani. Badala yake wanaamua kuingia kwenye mahusiano mapya, wakifikiri mahusiano mapya yanaenda kufuta yale ya zamani. Katika ulimwengu wa roho, unapoiunganisha nafsi yako na mtu mwingine, itaendelea kubaki kwa yule mtu siku zote.
Na wewe utaendelea kubaki na nafsi yake siku zote mpaka pale utakapoamua kuchukua hatua ya kiroho ya kuifungua nafsi yako na kuitoa kwa huyo mwanamke au kwa huyo mwanamume. Nje ya hapo huwezi kuupata uhuru wako na yeye hawezi kuupata uhuru wake katika ulimwengu wa roho. Na hapa ndipo pale ambapo unamwona mtu yupo kwenye mahusiano mapya, lakini mawazo yake bado yapo kwa mtu aliyeachana naye, bado hisia zake zipo kwa yule aliyeachana naye, bado kuna kitu ndani yake kinamsumbua, pamoja na kwamba anajitahidi kwa kweli, anapambana kusonga mbele na kusahau yaliyopita, lakini kuna nguvu ndani yake ambayo hata yeye haelewi inatoka wapi, lakini inamvuta ili arudi alikotoka. Sasa unapomwona mtu yupo kwenye hali ya namna hiyo, haimaanishi kwamba hamjali mpenzi wake wa sasa, haina maana kwamba hamuheshimu mpenzi wake wa sasa, lakini shida ni kwamba ameiacha nafsi yake kwa mpenzi aliyepita. Walikosana, wakagombana, wakaamua kuachana, lakini hawakujua kuziachanisha nafsi zao. Na si wengi wanajua namna ya kuziachanisha nafsi, kwa sababu sio kitu cha mwilini, ni kitu cha rohoni na kinashughulikiwa rohoni. Ndio maana unaweza kukuta mtu anatoka kwenye mahusiano na mtu mmoja, halafu anaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Baada ya muda wanagombana, wanaachana, anaondoka na nguo zake, lakini anaacha sehemu ya nafsi yake kwa huyo mtu. Halafu yeye anaendelea kutafuta mtu mwingine tena. Akimpata, anaiunganisha nafsi yake kwa huyo mtu. Wanagombana, wanaachana, anabeba nguo zake tena, lakini anamwachia nafsi yake, anaenda kutafuta mwingine. Labda niseme jambo hili litakusaidia kuelewa kwa upana, unisikilize. Nafsi ya mtu mmoja inaweza ikaungana na watu zaidi ya mmoja. Inaweza ikaungana hata na watu 10 au zaidi kulingana na idadi ya mahusiano. Sasa mtu aliyetoka kuachana na mpenzi wake halafu akaingia kwenye mahusiano mapya, kinachotokea ni kwamba ndani yake hawezi kupata raha anayotarajia kuipata. Inakuwa hivyo kwa sababu nafsi ndiyo sehemu pekee iliyopewa uwezo wa kubeba raha. Na ndivyo maandiko yanavyosema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka 30. Maandiko yanasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Angalia sasa maandiko yanaposema hapa. Maandiko yanasema nanyi mtapata raha nafsini. Emsema raha nafsini. Maandiko yanasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maandiko yanaposema mtapata raha nafsini, maana yake ni kwamba nafsi ndiyo sehemu inayobeba raha. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Zaburi ya 116 mstari wa 7a, maandiko yanasema hivi: Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Daudi anaiita nafsi yake irudi rahani kwa sababu alijua ya kwamba kama anataka kupata raha ni lazima nafsi yake iwepo. Ndio maana baada ya mtu kuachana na mpenzi wa zamani, anahangaika kuitafuta ile raha bila kuipata, kwa sababu kibebeo cha raha ni nafsi, na nafsi yenyewe hajaifungua kutoka kwa mpenzi wake wa zamani. Unapoona mtu anabadilisha mahusiano kila wakati, maana yake kuna namna amegundua ya kwamba kuna raha ameipoteza, na anajaribu kuitafuta kwa wanawake wengine, anajaribu kuitafuta kwa wanaume wengine, lakini hawezi kuipata kwa sababu ameiacha kwa mpenzi wake wa zamani. Ili aipate, ni lazima aingie katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi na kuifungua nafsi yake kutoka kwa huyo mwanamke au kutoka kwa huyo mwanaume. Unapoona watu wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, si wote wapo kwa sababu wana raha. Kuna wengine wapo kwenye mahusiano kwa sababu hawapendi kukaa peke yao. Kuna wengine wapo kwenye mahusiano kwa sababu umri unaenda. Kuna wengine wapo kwenye mahusiano kwa sababu wanatafuta mtoto tu. Lakini ukweli ni kwamba walio wengi wapo kwenye mahusiano kwa kuvumilia. Walio wengi wapo kwenye mahusiano ili siku ziende. Wanaweza wakacheka, lakini hiyo haina maana ndani yao wana raha. Wanaweza wakapiga picha pamoja, wakasafiri pamoja, Wakala chakula pamoja, lakini hiyo haina maana ndani yao wana raha. Inakuwa hivyo kwa sababu nafsi zao wameziacha mahali. Na ndio maana unamuona Daudi alipoupata huu ufahamu akasema, nafsi yangu urudi rahani mwako. Maana yake aligundua ya kwamba nafsi yake aliiacha mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikufundishe njia ambayo nafsi ya mtu inafungika katika mahusiano ya kimapenzi. Na ninaposema kufungika, namaanisha kitendo cha wewe kuiacha nafsi yako kwa mtu mwingine uliyekuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Amen. Njia ya kwanza. Njia ya kwanza. Nafsi inafungwa kwa upendo na matendo ya upendo unayoyapata kutoka kwa mtu uliye naye kwenye mahusiano. Nafsi inafungwa kwa upendo na matendo ya upendo unayoyapata kutoka kwa mtu uliye naye kwenye mahusiano. Nafsi inafungwa kwa upendo na matendo ya upendo unayoyapata kutoka kwa mtu uliye naye kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kila uhusiano unaanzia kwenye urafiki. Urafiki unapokuwa na kukomaa ndipo unafungua mlango wa mahusiano. Sasa ule muda mnaotumia kuzungumza pamoja na kuwa karibu mara kwa mara huwa unaunganisha nafsi zenu. Inakuwa hivyo kwa sababu nafsi inaishi kwa maneno. Kile mtu anachokwambia kinaweza kutumika kuifunga nafsi yako kwake. Na ndio maana kama upo kwenye mahusiano ya uchumba au ya ndoa na hutaki kuyapoteza, uwe makini sana na hili eneo. Usipende kutumia muda mwingi na watu wa jinsia tofauti. Ni hatari sana kwa nafsi yako na mahusiano yako. Inawezekana upo kwenye mahusiano sasa hivi, labda upo kwenye uchumba au labda upo kwenye ndoa, lakini ukiwa kazini kuna mtu unapenda sana kuongea naye. Mnatoka pamoja kunywa chai, mnatoka pamoja kwenda lunch, mnasindikizana shopping, ukiboreka unampigia simu, mnaongea. Ukiendelea kufanya hivyo, taratibu unaanza kuifunga nafsi yako kwa huyo mtu. Na dalili ya hatari itakayokujulisha kwamba nafsi yako imeanza kufungika ni pale ambapo mlikuwa na mazoea ya kupigiana simu, lakini ghafla hakupigii simu tena. Pengine anayo sababu nzuri ya kufanya hivyo, lakini kwa sababu hajakupigia tayari unasikia maumivu makali sana moyoni. Unahisi kama vile roho yako inataka kutoka. Hiyo ni dalili ya hatari kwamba nafsi yako inafungika na huyo mtu. Mlikuwa na mazoea ya kutoka lunch pamoja, lakini ghafla yuko busy. Halafu unajikuta na wewe siku yako imeharibika kwa sababu tu uliyezoea kutoka naye lunch yuko busy. Unapoona yanatokea hayo, ujue hiyo ni dalili ya hatari. Ni taa nyekundu inawaka ndani yako. Nafsi yako inaanza kuingia kwenye kifungo na huyo mtu. Kwa hiyo jifunze kuepuka hayo mazingira, kwa sababu ndivyo nafsi inavyoanza kufungika kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya pili. Njia ya pili ni hii. Nafsi inafungwa kwa kitendo cha kukutana kimwili. Nafsi inafungwa kwa kitendo cha kukutana kimwili. Unapokuwa kwenye mahusiano halafu ukazini na huyo mtu uliye naye kwenye mahusiano, katika ulimwengu wa roho unakuwa umeiunganisha nafsi yako kwake. Ni muhimu sana ukumbuke kila wakati ya kwamba unapokutana kimwili na mtu, wote mnaingia katika ulimwengu wa nafsi, na nafsi zenu zinaunganika muda huo huo mnapofanya hicho kitendo. Sasa hili ni jambo lililozoeleka na linafanyika sana, lakini kitu ambacho watu hawajui ni kwamba unapozini na mtu unaiunganisha nafsi yako kwake, hata kama mlikubaliana kwamba ifanyike kwa muda mfupi. Na nafsi ikiunganishwa kwa njia hiyo itaendelea kubaki hapo mpaka upate msaada wa kiroho wa kuweza kuitoa. Na ndio maana maandiko yanasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Biblia inaposema mtu azinie, maana yake inazungumza habari ya mtu anayekutana kimwili na mtu mwingine nje ya ndoa. Lakini ndani ya ndoa, tendo la ndoa linapofanyika linapaswa kuwaunganisha wanandoa. Lakini jambo hilo linakuwa ni gumu sana, kwa sababu mpaka watu wanafika hatua ya kufunga ndoa tayari walishaunganisha nafsi zao na wapenzi waliopita. Kwa hiyo kile kiunganishi ambacho Mungu alikusudia kifanyike hakifanyiki katika ile level ambayo Mungu alikuwa anaitaka. Sasa unaweza ukaona hatari yake. Kwa hiyo kuna watu wapo kwenye ndoa sasa hivi, lakini tayari waliziunganisha nafsi zao kwa wapenzi wengine, na hawakuwa na maarifa ya nini wanatakiwa kufanya kuzifungua nafsi zao ili waweze kupata raha kwenye ndoa zao. Na ndio maana ukifanya utafiti utagundua ya kwamba tendo la ndoa ni tendo la maumivu kwa wanandoa wengi. Halina raha, lakini linafanyika tu kama sehemu ya wajibu. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Kama upo kwenye ndoa na unaona hupati raha ya tendo la ndoa, chanzo cha tatizo lako hakipo kwenye mwili. Chanzo cha tatizo lako kipo kwenye nafsi. Ndio maana unaweza kujaribu kutumia dawa na vyakula tiba, lakini haviwezi kutatua tatizo, kwa sababu tatizo la namna hiyo lina msingi wa rohoni. Nafsi yako inatakiwa ifunguliwe kwanza na iwekwe huru. Kuna mwingine anapata raha ya tendo la ndoa, lakini mwenzake hapati hiyo raha. Na mambo haya yanatokea kwa wanandoa wengi sana. Sasa unapoona dalili hiyo, ujue kuna shida kwenye nafsi yake. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, ingia katika ulimwengu wa roho na uifungue nafsi ya mume wako au ya mke wako kutoka kwenye eneo lolote alipoiunganisha. Kuna watu wapo kwenye ndoa lakini hawakuwahi kuwa na mahusiano hapo kabla, lakini wamekuwa wakiota ndoto mbaya za kuzini. Sasa ndoto za namna hiyo zinapokujia, zinatafuta namna ya kuifunga nafsi yako. Na inakuwa hivyo kwa sababu katika ulimwengu wa roho, ndoto inapokuja haipiti kwenye mwili wala haipiti kwenye roho, lakini inapita kwenye mlango wa nafsi yako. Kwa hiyo zile roho chafu za giza zinazokutokea ndotoni na kuzini na wewe huwa zinalenga kuifunga nafsi yako kupitia hicho kitendo. Sasa nafsi yako inapofungwa namna hiyo, unisikilize, nafsi yako inapofungwa namna hiyo inakuwa imewekwa mateka na hiyo roho. Na ndio maana ndoto za kufanya mapenzi zikianza mara moja huwa zina kawaida ya kurudi tena, na zinafanya hivyo kwa sababu tayari zinakuwa zimefanikiwa kuiweka nafsi yako mateka. Na kwa sababu nafsi yako inakuwa imewekwa mateka kwa njia ya ndoto, hata ukija kufanya tendo la ndoa na mume wako au na mke wako, huwezi kuipata ile raha, kwa sababu ili raha iwepo ni lazima kwanza nafsi yako iwe free. Ni lazima kwanza nafsi yako iwe huru. Bwana asifiwe. Nimetumia muda kueleza jambo hili kwa sababu nataka nikusaidie. Kukutana kimwili kunaifunga nafsi yako kwa mtu. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume na upo kwenye mahusiano na mwanamke ambaye huna malengo naye, ninakushauri mwache, usimguse, usiifunge nafsi yake kwako, halafu unaenda kutafuta mwanamke wa ndoto zako. Hii ndiyo sababu kwa nini ni muhimu sana kwa mtu kusubiri mpaka aingie kwenye ndoa ndipo afanye tendo la ndoa. Kwa sababu mtu yeyote unayekutana naye kimwili humpi tu mwili wako, lakini unamwachia nafsi yako na itaendelea kubaki kwake mpaka uje uifungue kwa maombi. Kuna wanawake wapo kwenye ndoa, lakini nafsi zao wameziunganisha na wanaume wengine. Na kuna wanaume wapo kwenye ndoa, lakini nafsi zao wameziunganisha kwa wanawake wengine. Na kwa sababu hawajajua namna ya kuzifungua nafsi zao ili wapate raha kwenye ndoa zao, shetani anawapiga upofu na kuwadanganya kwamba wakitoka nje ya ndoa wataipata hiyo raha. Shetani ni mwongo na ni baba wa uongo. Sasa hiyo ilikuwa ni njia ya pili ya kufunga nafsi. Njia ya tatu ni hii, ni ahadi na viapo vya uaminifu. Njia ya tatu ambayo nafsi inafungwa kwa mtu ni ahadi na viapo vya uaminifu. Watu wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, mara nyingi wanaambiana maneno matamu na kupeana ahadi za muda mrefu. Wapo wengine wanatoa na viapo vya maisha yao yote wakiwa katika mahusiano. Utasikia mtu anamwambia mpenzi wake, sitakuja kukuacha kamwe, au bila wewe siwezi kuijua furaha, au siwezi kuishi bila wewe, na maneno mengine mengi yanayofanana na haya. Sasa katika ulimwengu wa roho, hayo maneno huwa yanatumika kuifunga nafsi ya huyo anayeyatamka. Watu wengi sana wanapokuwa wamempenda mtu wanatamka maneno bila kufikiri. Hisia zao zinawaka ndani yao na wanazungumza maneno mazito sana ambayo hawajui madhara yake. Unapomwambia mtu sitakuacha, kinachotokea katika ulimwengu wa roho ni kwamba nafsi yako inaweka kumbukumbu ya hilo neno, halafu inaanza kuambatana na hilo neno na inaanza kuishi kwa hilo neno. Kwa lugha nyingine ni kwamba hicho kinakuwa ni kifungo cha nafsi kwa njia ya maneno. Watu wengi hawajui ya kwamba maneno yana uwezo wa kufunga maisha ya mtu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Watu wanapokuwa wanapendana na kiwango cha hisia kipo juu, huwa hawafikiri uzito na madhara ya maneno wanayoyatamka. Wakija kuachana sasa, wanagawana nguo, wanagawana viatu, wanagawana masanduku, lakini kifungo cha maneno kinabaki kikishikilia nafsi zao. Hii ndio maana ni ngumu sana kumwacha mtu uliyempenda, kwa sababu kuna vitu vingi vinaishikilia nafsi yako kwake. Kuna kifungo cha matendo, kuna kifungo cha kukutana kimwili, kuna kifungo cha maneno, na vyote hivi hujajua namna ya kuvifungua ili uweze kumove on. Unisikiliza mpendwa katika Kristo Yesu, kumove on sio kitu cha kujitahidi. Kumove on ni kitu cha kiroho. Ni lazima uifungue nafsi yako itoke kwa huyo mtu irudi rahani mwako, ili sasa hata kama huyo mtu hayupo tena kwenye maisha yako, lakini bado utakuwa na raha aliyokukuta nayo kabla hamjaachana. Watu wengi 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 sana leo wanaishi maisha ya huzuni kwa sababu wameziacha nafsi zao kwa watu wengine. Nasema leo Mungu anaenda kukufungua kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kukuweka huru kwa jina la Yesu. Kandiri ya shatara bakuri masika. Ikari ya shandiri ya tara bakuri masika. Sasa nataka nijibu kwa uchache baadhi ya maswali ambayo watu wanauliza mara kwa mara kuhusu mahusiano ya kimapenzi. Swali la kwanza, kwa nini mahusiano yangu yanavunjika kila wakati? Kwa nini mahusiano yangu yanavunjika kila wakati? Jibu la swali hili ni kwamba ulipotoka kwenye mahusiano ya kwanza, ulienda moja kwa moja kutafuta mahusiano mapya kabla hujafanya ukombozi wa nafsi yako kutoka kwa mpenzi wako aliyepita. Yale maneno uliyomwambia kwamba nitakupenda milele bado yapo na yanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba nafsi yako bado inaishi kwa kutumia yale maneno uliyomwambia mpenzi wako wa zamani. Kwa hiyo hautaweza kupata mahusiano bora na yenye maana isipokuwa kwanza umeifungua nafsi yako kutoka kwa mpenzi wako aliyepita. Na unapoifungua nafsi yako itoke kwake, maana yake unaitoa kwenye kifungo cha maneno uliyoyatamka kwa mpenzi wako wa zamani. Unatengua ahadi ulizompa mpenzi wako wa zamani na unatengua viapo ulivyomwapia mpenzi wako wa zamani. Ngoja nikupe mfano itakusaidia. Kuna wanawake walishatolewa mahari lakini wakaachwa bila kuolewa. Kuna wanawake walishavalishwa pete za uchumba halafu uchumba ukavunjika. Kuna wanawake ambao waliwatambulisha wachumba zao nyumbani halafu baada ya hapo uchumba ukavunjika. Lakini kwa bahati mbaya sana, waliona ni kitu cha kawaida. Hawakujua kwamba tayari wameingizwa kwenye kifungo cha nafsi. Hawakujua. Sasa unisikilize. Wakati wewe unatafuta mwanaume mwingine, bado nafsi yako imefungika kwenye ile ahadi ya yule mwanaume wa kwanza aliyekutolea mahari na akakuacha. Wakati unatafuta mwanaume mwingine, bado nafsi yako imefungwa na ile ahadi ya mwanaume aliyekuja kwenu kujitambulisha na akakuacha. Kwa hiyo kabla hujaanza kutafuta mwanaume mwingine wa kukuoa, jambo la kwanza, jitakase. Jitakase mwanangu, jitakase. Itoe nafsi yako kwa huyo mwanaume. Jinasue kwenye ahadi zote alizokupa. Ukishamaliza ndipo uanze mchakato wa kutafuta mahusiano mapya. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja. Swali la pili. Kwa nini mume wako au mke wako hatosheki na wewe? Kwa nini mume wako au mke wako hatosheki na wewe? Kama upo kwenye ndoa na unafanya kila kinachotakiwa kufanyika, lakini bado mume wako hatosheki, nataka ufahamu ya kwamba nafsi yake ipo kwenye kifungo. Nafsi yake imefungwa. Sasa utoshelevu sio matokeo ya mwilini.
Utoshelevu ni matokeo ya nafsi. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 19, maandiko yanasema, kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kufuatana na maandiko haya, huyu mtu alikuwa na akiba ya kutosha kwenye maisha yake. Alikuwa na utoshelevu kwenye vyote alivyokuwa navyo. Na kitu kilichotumika kupima kiwango cha utoshelevu ni nafsi yake. Na ndio maana akasema, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Pointi ninayotaka uipate hapa ni kwamba utoshelevu unatoka kwenye nafsi. Sasa kama upo kwenye ndoa na mwenza wako hatosheki na wewe, anatoka nje ya ndoa ili kutafuta utoshelevu, fahamu ya kwamba tatizo alilo nalo chanzo chake kipo kwenye nafsi yake. Kuna mahali aliiacha nafsi yake na hakuweza kuitoa tena. Ile raha aliyokuwa nayo anajaribu kuitafuta kwako na hawezi kuipata. Hawezi kuipata, inapatikana kule kule alikoipoteza. Kwa hiyo unapoomba kwa ajili yake, elekeza maombi yako yaende kuifungua nafsi yake mahali popote alipoiacha, kwenye kifua cha mwanamke kama ni mume wako, na kwenye kifua cha mwanaume kama ni mke wako, ndio ana hiyo shida. Na kama mume wako au mke wako ana wapenzi wengi, maana yake nafsi yake ameigawa, ameigawa, ameigawa kwa wingi pia. Kwa hiyo omba kwa upana, ukiifungua nafsi yake itoke kwenye hivyo vifungo. Na hii ndiyo inaitwa vita ya nafsi. Kwa hiyo pigana nayo kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa siku ya kesho itakuwa ni siku ya maombi, na tutaenda kufanya vita ya nafsi. Tutaenda kufungua vifungo vinavyogusa mahusiano. Uwe katika uchumba, usikose maombi ya kesho. Uwe kwenye ndoa, usikose maombi ya kesho. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Ninaamini Mungu anaenda kukuondolea huzuni yako. Ninaamini Mungu anaenda kukupa wimbo mpya ndani ya nafsi yako na ndani ya maisha yako. Haijalishi hilo tatizo limekaa muda gani. Ungana na mimi katika maombi haya. Ungana na mimi katika maombi haya. Tumlilie Mungu kwa pamoja, maana wewe ndiye unajua mahali ambapo unapita. Wewe ndiye unajua kiwango cha maumivu unayoyapitia. Ungana na mimi kesho katika maombi, tupate nafasi ya kumlilia Mungu katika jina la Yesu, ili Mungu akapate kufanya njia kwa ajili yako, ili Mungu akapate kukufuta machozi yako, ili Mungu akaweke wimbo mpya ndani ya maisha yako. Inawezekana watu wamekuwa wakija wakionyesha nia kabisa ya kuwa na mahusiano na wewe, pengine wanataka kukuoa, lakini baada ya muda mahusiano yanavunjika. Tumlilie Mungu kesho kwa ajili ya jambo hili, ili ufunguliwe katika hilo eneo. Una majaribu katika ndoa, mume wako hatulii nyumbani, mke wako hatulii nyumbani. Tumlilie Mungu siku ya kesho kwa ajili ya jambo hilo, ili Mungu akalithibitishe neno lake kwa ishara na miujiza, na wewe uwe ni sehemu ya hao watakaonufaika na nguvu za Mungu zitakazoachiliwa kupitia maombi haya. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Ninakushukuru kwa muda huu uliotupa kujifunza neno lako. Asante kwa baba huyu, asante kwa mama huyu, asante kwa kijana huyu, asante kwa binti huyu ambaye amesikiliza neno la mafundisho haya. Baba wa rehema, katika jina la Yesu, ninaiweka wakfu siku ya kesho mbele ya madhabahu yako. Ninakuomba na kukusihi katika jina la Yesu, ukatuonekanie e Bwana, ukawaonekania watoto wako mahali popote waliopo hapa nchini Tanzania na waliopo nje ya Tanzania. Ninaomba e Bwana, sawa sawa na ahadi yako katika Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, ulivyotuahidi ya kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Baba wa rehema, watoto wako kuna mahali pagumu wanapitia kwenye ndoa zao, kuna mahali pagumu wanapitia kwenye mahusiano yao. Wapo ambao mahusiano yao yanavunjika mara kwa mara. Wapo ambao ndoa zao hazina amani. Wapo ambao ndoa zao zimejaa uzinzi. Baba wa rehema, ninakuomba na kukusihi, Tunapoenda kukuita ukatuitikie sawasawa na ahadi yako. Tunapoenda kuliitia jina lako tukapone sawasawa na ahadi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunazisogeza nafsi zetu mbele ya madhabahu yako. Tunasogeza miili yetu mbele ya madhabahu yako. Tuko tayari kukutana na msaada wako. Tupo tayari kukutana na nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu, Shetani, achia nafsi za hawa watu. Katika jina la Yesu, roho zote za vizuizi zinazoandaliwa katika ulimwengu wa roho ili kukuzuia usishiriki maombi haya, ninazivunja na kuziamuru kutoka na kukuachia. Ninaziamuru kutoka na kukuachia. Ninapeleka moto wa damu ya Yesu Kristo mashariki, napeleka moto wa damu ya Yesu Kristo magharibi, napeleka moto wa damu ya Yesu Kristo kaskazini na kusini, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila upinzani katika ulimwengu wa roho ninauzimisha sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila kinachosimama kuzuia maombi yako ninakivunja sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kinachosimama kuzuia msaada wa Mungu usijidhihirishe kwenye maisha yako, kila kinachosimama kuzuia msaada wa Mungu usijidhihirishe kwenye ndoa yako na mahusiano yako, ninakivunja sasa na kukiteketeza kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Kivunjike na kukuachia, kivunjike na kukuachia, kivunjike na kukuachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mbingu iliyoko juu yako ifunguke, mbingu iliyoko juu yako ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Kila utando wa giza utoke na kukuachia, utoke na kukuachia, utoke na kukuachia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Roho zote za kishirikina, roho zote za kichawi ninazitiisha chini ya mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, ninazishinda kwa damu ya Yesu Kristo, ninazing'oa na kuziamuru kutoka na kuachia nafsi yako, zitoke na kuachia nafsi yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo katika siku ya kesho ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo katika masaa yake. Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inene mema kwa ajili yako. Damu ya Yesu Kristo itengeneze njia kwa ajili yako. Damu ya Yesu Kristo ikupe wepesi katika maombi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kinywa chako kipokee utayari utokao kwa Mungu. Kinywa chako kipokee utayari wa ushindi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Sifa na heshima na utukufu ninakurudishia, maana wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba na kukushukuru. Amen. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako.